Waziri Profesa George Saitoti ameeleza bayana kwamba kinyang'anyiro cha kurithi urais mwakani hakitamwacha nje, akisema kwamba tajriba aliyoipata kama makamu wa rais imemweka katika nafasi bora sasa kwa kazi hiyo.
Wakati uchaguzi utakuja, mimi nitakuwa mojawapo pale mbele. Manake hatuwezi kuketi chini ama namna gani? Na mimi nikiwa kanisani, naomba Wakristo, naomba hata watu wote, manake nchi ni ya madini yote, hata Waislamu, hata wale Kalasinga ambao ni wanaenda temple wenye madefu marefu, si ndio? Pray for me.
Jana katika kaunti ya Siaya, viongozi kadhaa wa chama cha ODM waliokusanyika kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu mbunge wa zamani wa Ugenya Stephen Ondiek waliwashtumu wale waliowataja kama mahasimu wa ODM na uongozi wake, wakisema kwamba ODM kingali chama thabiti kisichoweza kupuuzwa inavyodhaniwa. Naibu Waziri Mkuu Musalia Mudavadi akiwaliwaza wafuasi wa ODM kuwa kukosekana kwa William Ruto chamani hakutaathiri maendeleo ya chama.
We are solid. Wamesukuma kwa sababu hawa wanasema kwamba tumefaulu, tumetoa Ruto kwa ODM. Wakalenga Balala, wakalenga, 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 karibu Balala afanye nini? Aondoke tena. Balala akasema hapana, siondoki. Sasa wanasema tutafanyaje? Tutafute mwingine. Sasa lengo lao ni kila siku kujaribu kusema tutapata namna gani Mudavadi naye pia ang'oke, atoke kwa chama cha ODM. Akitoka tutakuwa tumefaulu. Mudavadi asimame kikabila, Raila asimame sasa kikabila, Ruto asimame kikabila.
So please leave ODM alone. Tumeelewana hapo? Na watu wanyakua kitu yetu, which was ours by right. This time we will not even dare blink. Tutawafunga mabao, na vile kwamba amesema this time tutawafunga mabao ya distance. Ile inafungwa ile double, ile ya distance ya kutoka midfield. So that even the referee will have no chance of ruling ya kwamba hiyo ilikuwa offside.
Nasema sisi tutashikana pamoja, tusikubali mtu atoke nje kutuambia huyu ni huyu. Hata sisi pia walio tunaangalia na nyinyi Wajaluo mnaangalia, tukae pamoja na tuende mbele. Si namna hiyo?
Waliipuuzilia mbali muungano maarufu wa G7 unaonuiwa kutoa urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka kesho, wakiutaja kama muungano usio na sera za kuwaunganisha Wakenya. Mbunge wa Gem Jacob Midiwo akionyesha wasiwasi wake kuhusu usalama wa Waziri Mkuu Raila Odinga.
Kibaki anastaafu. Kibaki is retiring. He does not need that security. But Raila is the envy of many. It is Raila who needs protection. It is Raila who needs protection. Everybody, even Raila's competitors, are saying, we know he is going to defeat us. Please let us just not let him get 50 plus 1%.
Ati leo sijui ni G7, kesho sijui ni KK, sijui kesho ni kitu gani. Haina mwelekeo. Ukiuliza hawa watu maono yako ama sera zako ni nini kwa Wakenya, hakuna. Wanataka tu uongozi. Wengine wamezoea kunyakua mpaka wanafikiria hata uongozi watanyakua.
Lakini kwa upande wake mbunge wa zamani wa Rarieda Raphael Tuju alizitaja siasa hizo kama za kikabila.
We must make an alliance of all Kenyans. We cannot afford a situation in which certain tribes join hands to fight certain tribes. That is no good for this country. It means missing the point. The point is, how do we create opportunity for our young people?
Mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto akizungumza huko Eldoret jana alikikumbusha kikosi cha ODM kwamba mambo yote ni kwenye uchaguzi mkuu ujao na hakuna haja kujipiga vifua ilhali kura ni kwenye debe.
Ati juzi ati anasema ati ananifuta kazi mimi. Mimi naweza futwa kazi kweli? Mimi nimeajiriwa na raia bwana. Ama namna gani? Sisi ndio tulimwandika kazi yeye. Ama namna gani? Na next year tukutane.
Ruto aliandamana na viongozi wengine Jackson Kiptanui, Beatrice Kones, Nick Salat, Nicholas Biwott na Raphael Tuju kwenye mashindano ya kandanda baina ya vijana wa Rift Valley ya kaskazini na kusini huko Eldoret. Frank Otieno, KTN leo Jumapili.